Naam, alhamdulillahi rabbil alamin. Ni ndugu yenu Dr. Abu Awadhi Ali Awadhi Muhammad Mshana. Tunaendelea na darasa yetu, na leo tuko katika kibango namba 7. Kibango hiki namba 7 tunakuja katika kuangalia muundo wa sentensi. Anaita alkalimatu. Alkalimatu au sentensi tankasimu ila thalathati, inagawanyika sentensi katika sehemu tatu. Yani sentensi ili iundwe katika lugha ya Kiarabu basi kutakuwa na vitu vitatu. Kuna kitu kinaitwa ismun, yani jina, fi'lun, yani kitendo, na harfun, yani herufi. Kwa hiyo alkalimatu, sentensi au muundo wa sentensi unagawanywa, una vigawanyo vitatu. Kwanza ni ismun, yani jina, ya pili fi'lun, kitendo, na ya tatu ni harfun, yani herufi. Au anaweza kaandika al-ismu, yani jina, al-fi'lu, kitendo, al-harfu, herufi. Hivi ndivyo ambavyo vinaweza kutumika kuunda sentensi katika lugha ya Kiarabu. Akaonyesha mfano hapa katika hili jedwali, akaonyesha alkalimat kwa maana hiyo sentensi, chini akaeka ismun, fi'lun, harfun, alafu mwisho akasema ismu, fa'il, ismu, alafu fi'lun. Sasa utaona hapa kuna katika ismu akaonyesha mfano misru. Misrun, kwa wale ambao macho yao yanaona vizuri, utaona neno misrun, yani Misri. Alafu kuna Muhammadun, Muhammad, saqrun, ardhun. Hayo ni majina. Alafu kuna yale yanayokaa badala ya jina kama hadha, yani huyu, imekaa maana pa jina, huwa, yeye, alladhi, ambaye, maa, pamoja, kaifa, vipi, idhaa. Kwa hiyo haya utakuja kuyasoma baadaye ujue namna gani yanakuwa, lakini ujue hapa ni sehemu ismu ni majina, kama vile unavyosema Dar es Salaam, Kigoma, Tanzania, Kenya, Uganda, Muhammadi, Salma. Haya yote katika Kiarabu yanaitwa ni al-asmau, yani majina, na moja inaitwa ismu. Na kitu kingine ni fi'lu. Fi'lu kama hapa ameweka kataba, ameandika, yaktubu, anaandika, uktub, andika. Yani fi'lu maana yake ni kitendo. Unaweza kutoa mifano mingine, mfano tembea, au kula. Hizo tunaita ni fi'lu, ni vitendo. Na hapa kuna kitu kinaitwa harfu. Harfu kwenye Kiswahili ni kama vile kusema na, wa, kitabu na kalamu. Ile na tunasema ni harfu. Na huku katika Kiarabu kuna fi, kuna lau, kuna hata, kuna in, kuna thumma, kuna wa ambazo hajaweka hapa. Hizi zinaitwa ni herufi. Ala, ila, hizo zinakuwa ni herufi. Kwa hiyo hapa tunaona kwamba sentensi katika Kiarabu ili iundwe basi inatakiwa ina hivyo vitu vitatu ambavyo ni ismu, fi'lun na harfu. Zingatia hilo popote utakapojifunza lugha ya Kiarabu, hivyo ndio vitu vinavyozingatiwa katika kuunda sentensi: ismu, fi'lun na harfun. Ni ndugu yenu Dr. Abu Awadhi Ali Awadhi Muhammad Mshana wa Dr. Abu Awadhi, kwa Abu Awadhi Islamic Culture and Propagation AICP pale Unguja Zanzibar, na upande wa Dar es Salaam, ambapo pia tunajishughulisha na tiba za kisuna, tiba za kisheria. Unaweza kuwasiliana nasi kwa 0784 32 35 12 au 0712 32 35 12 au 0774 32 35 12. Tunaweza kujifunza lugha ya Kiarabu kidogo kidogo kwa kuchukua herufi kidogo kidogo, ukichanganya kama una darasa jingine na kujifunza, ukichanganya na hizi utakuwa umesogea mbele. Hii ni hatua. Huwezi kuunda sentensi bila kuzijua hizi. Hizi ndio msingi wako kuweza kujifunza lugha ya Kiarabu katika kuunda sentensi. Pia unaweza kufuatilia katika grupu yetu ya kujifunza lugha ya Kiarabu na elimu ya Arabia ambayo iko katika WhatsApp, Lakini pia unaweza kuingia katika YouTube yetu ya Dr. Abu Awadhi Sunna and Herbal, ambayo ndani yake pia utapata darasa mbalimbali zikiwemo hizi za lugha pamoja na zile za masala ya kitabibu. Inshallah ziada utaweza kupiga na kuuliza juu ya zile huduma zetu inshallah. Karibuni sana, tujifunze kidogo kidogo, tutafika inshallah.